Mabadiliko. Katika huu msimu kunaenda kuwa na mabadiliko makubwa sana. Kuna watu wanaenda kudeconstruct kutoka kwa religion ama vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wameamini na wanaenda kurudi back to tradition ama culture. At this time ancestors wanaenda kutoka kwenye giza na kuingia kwenye mwangaza. At this time kuna watu ambao hawakuwa wanajua wana maruhani, wanaenda kuinushwa maruhani. At this time kama ulikuwa umeziba jicho la tatu linaenda kufunguka. We are going to have Neptune going to Aries today. Neptune ni sayari ambayo inasimamia the subconscious mind. Ni sayari ambayo inasimamia illusion. Wakati ilikuwa kwa Pisces, Pisces ni mtu ambaye anasimamia behind the scene, the spiritual life. So wakati ilikuwa in Pisces, ilikuwa ni kama fog, yani kama kitambara kimefunika. And that's why watu wengi walikuwa wanatatizika into spirituality, into tradition, into Christianity, into religion, everything. Yani hivi vitu vyovyote ambavyo ulikuwa umejifunika funika ndani vinaenda kufunguka kwa wazi. So Neptune inapoingia kwa Aries, Aries inasimamia ardhini, the reality. So inaenda kufungua yale ambayo ulikuwa umezoea, comfort zones. Kuna watu wanaenda kutoka in comfort zone to the reality. They are going to face themselves. Kuna watu ambao wametatiza watu for such a long time, wanaenda kuface their reality. Kuna watu ambao wamekuwa wamejifunika sehemu mbalimbali wakidhani there is where they get help. They are going to face the truth. So Neptune in Aries is going to come from illusion to reality. Kumbuka Neptune is a planet of what? Illusion. Illusion ni yule mtu ambaye anawaza kitu for such a long time, anatengeneza magorofa, vile Pisces huwa wanatengeneza magorofa yao bila kuyaangalia in the physical. So in Aries is going to make you think about it and then make it in the reality. Kuna watu wengi sana wanaenda kutoka into programmed things to the reality. Kuna watu wanaenda kuface their ancestors live live bila kutatizika. Kuna watu vibali, vipawa, huduma inaenda kufunguka. Tafadhali ukiwa unaona mambo yanabadilika kwako, usishangae. Tafuta mtu ambaye ana historia kama ya kwako. Wacha maruhani wako akupeleke kwa mtu ambaye atakusaidia kutembea katika safari hii, maana safari ya rohoni sio rahisi. Kwanza kama umezoea mfumo fulani, unapata ukianza kuinuka unaona ni kama mapepo. No, that is how it goes. Ikiwa unaona kuna matatizo, tafuta mtu ambaye atakushika mkono akusaidie katika safari ya rohoni. We are going to also have Saturn inaenda kuingia, yani Zohali. Zohali anaenda kuingia katika saya, anaenda kuingia kwa Aries Februari 14th. Na Saturn ikiingia into Aries inaenda kudeal na mambo na reality. Vitu vyovyote utajaribu kuangalia mahali Aries iko kwenye chati yako. Kama iko in the first house itakuwa inapiga vita mambo na self, umimi. Kwako wewe kuweza kujisaidia lazima utaangalia umimi. Vitu gani ambavyo umeviachilia sana, watu wanatumia, wengine wanakutatiza, wengine wanafanya ABCD kwa ajili you don't want to face yourself. You're gonna face yourself. Kama iko in the second house itakuwa ni mambo na pesa. Kama iko in the third house itakuwa na mambo na communication. Kama iko in the fourth house itakuwa na mambo na home, mambo na familia. Jaribu sana kuangalia hizi sayari, maana kuna watu wanaenda kukwama wakadhani ni uchawi. No, si uchawi, ni deconstruction. It is time you face the reality. Kuna vitu vinaenda kuinuka na kuna vitu vinaenda kuanguka. Kuna realities zinaenda kuonyeshwa na kuna realities fulani ambazo ulikuwa umekejiwa ama umefikiria ni hizo, zinaenda kuanguka. Jaribu kujichunguza wakati huu ili usipate kujichanganya.